Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Musa Azzan Zungu amekagua maandalizi ya mkutano wa kimataifa wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU unaotarajiwa kufanyika jijini Arusha Oktoba 5 hadi 9 mwaka 2026. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya ukaguzi huo, Zungu amesema kwamba mkutano huo utajadili masuala mbalimbali ya kimataifa yanayolenga kuimarisha demokrasia, utawala bora na maendeleo endelevu chini ya kauli mbiu isemayo kuimarisha utawala bora na kuwezesha jamii kupitia ushirikishwaji, imani na fursa kwa wote.
Ninafurahi kuambia kwa nchi yetu Tanzania kupitia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepata fursa muhimu adimu ya kuandaa mkutano wa 153 wa IPU, Interparliamentary Parliamentary Union, ambao utafanyika hapa Arusha mwaka huu kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 9 Oktoba 2026, na mkutano huu ni wa kihistoria, na hasa kwa mkutano huu mara ya kwanza kufanywa Tanzania, kupata wajumbe ambao watakuja Tanzania sio chini ya wajumbe 2000 kutoka mataifa zaidi ya 152, 183 ambao ni wajumbe wa mabunge 183 wa dunia nzima. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa Tanzania na ni heshima kwa Tanzania na serikali yetu na kwa wananchi wa Tanzania kuchaguliwa kuja kufanya mkutano huu hapa Arusha, Geneva ya dunia ya Tanzania. Mkutano huu wa kuimarisha ni madhumuni hasa kauli mbiu ni kuimarisha utawala bora na kuwezesha jamii kupitia ushirikishwaji, imani na fursa kwa wote. Yani enhancing good governance and empowering communities through inclusivity, trust and opportunities for all. Lengo kila mtu ashiriki na kila mtu afaidike katika maendeleo ya kitaifa na maendeleo mbalimbali ambayo mkutano huu utausimamia. Na mkutano huu kwa jambo jema utafunguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 5 Oktoba mwaka 2026. Ndugu waandishi wa habari, Interparliamentary Union ni chombo cha kimabunge 100 ya wanachama 183 duniani na ulianzishwa mwaka 1889. Ulianzishwa Geneva, ambapo dira yake ya Kiingereza ni nanukuu, "We want a world where every voice counts, where democracy and parliaments are at the service of the people for peace and development." Na hiyo ndiyo lengo kuu la IPU kimataifa, na hilo ndio lengo la mabunge yote pamoja na bunge letu hapa Tanzania. Kwa bunge la Tanzania linafanya kazi kwa maslahi ya Tanzania, kwa ustawi wa Watanzania. Na kwa Kiswahili chake tunataka kuwa na dunia ambayo kila sauti ina thamani, ambayo demokrasia na mbunge yanatumika kwa watu kwa ajili ya amani na maendeleo. Ni jambo la kujivunia kuwa Mtanzania mwenzetu Daktari Tulia Ackson mbunge ndiye rais wa IPU kwa sasa. Hatujawahi kuwa na rais kutoka Tanzania, sasa tumepata na atamaliza muda wake akiwa hapa Arusha. Kwa ni jambo la kujivunia kabisa kuwa na kiongozi mahiri kama huyu kuweza kuliongoza bunge la nchi 183. Hivyo kwa kuwa sisi ndio wenyeji wa mkutano huu, fursa kubwa na heshima kwa Tanzania itakwenda kwa Watanzania na itakwenda kwa dunia kujua namna gani Tanzania tunavyo coexist pamoja, tunavyoishi pamoja katika nchi yetu. Mkutano huu utawakutanisha washiriki takriban 2200 ikiwa ni pamoja na maspika wa mabunge ambao huko nakotoka. Ndugu waandishi wa habari, masuala muhimu ya kimataifa yatajadiliwa wakati wa mkutano ikiwemo utawala wa kidemokrasia, amani, usalama, mabadiliko ya tabia nchi, haki za wanawake, haki za vijana, ajira za vijana, fursa za ajira kwa vijana. Fursa za mkutano huu vijana lazima zichangamkie. Ajira zipo. Ajira zipo si kwa vijana tu, ajira zipo kwa yule ambaye yuko tayari kufanya kazi. Lazima tujitoe. Hakuna maisha rahisi duniani sasa hivi. Tujitoe kuweza kufanya kazi na kushiriki kujenga uchumi wa taifa letu Na hawa watakikuja kwa uchumi wa mataifa yao. Mbali na ratiba rasmi, mkutano huu utaimarisha ushirikiano wa kimataifa, kukuza ushirikiano wa kimkakati na kutoa fursa adhimu kwa sekta ya utalii na sekta ya uwekezaji nchini Tanzania. Usafirishaji na huduma nchini Tanzania. Muhimu zaidi, mkutano huu utatoa fursa ya kuonyesha dunia amani yetu, utajiri wetu, utamaduni wetu, fursa za uwekezaji na vivutio vya utalii vinavyotambulika duniani. Kama unavyofahamu sasa hivi season ya utalii ndio iko sasa hivi, mji mzima umejaa watalii kutoka nchi mbalimbali. Hoteli zimeshajaa, na hoteli zikijaa ni mapato kwa wananchi, ni mapato kwa serikali. Kwa hiyo nampongeza sana mkuu wa mkoa na RAS kwa namna wanavyosimamia amani pamoja na vyombo vya ulinzi ili Tanzania iweze kuibuka kwa mshindi katika masuala mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, maandalizi ya mkutano yanaendelea vizuri kupitia ushirikiano wa karibu kati ya Bunge la Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sekretarieti ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU na wadau wengine. Kama unavyoona kuna mjumuiko wa wadau mbalimbali, tuna wataalamu mbalimbali kutoka sekta binafsi na serikalini kuhakikisha kuwa mkutano una mafanikio makubwa sana kwa taifa na kwa wananchi wa Tanzania na ulimwengu ukajua kwa Tanzania ni nchi ambayo inaweza kuandaa mikutano mikubwa kama hii. Nichukue nafasi hii kumpongeza katibu wa Bunge ambaye amekaa kushoto yangu hapa kwa maandalizi na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mkutano huu uweze kufanikiwa. Hongera sana katibu na timu yako kwa kazi nzuri mnayofanya. Maandalizi ya mkutano yanaendelea vizuri kupitia ushirikiano karibu kati ya Bunge la Tanzania, hili nishalisema. Napenda kuwakaribisha kwa dhati washiriki wote kutoka mabunge na wanachama 183 wa ulimwengu kwenye Global Conference ya IPU Tanzania 2026 Oktoba kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9. Kama unavyofahamu, bunge ndio wakilishi namba 1 wa wananchi, hivyo mabunge yanapokutana pamoja, nia ni kuhakikisha kunakuwa na jamii yenye maendeleo, haki, demokrasia na ustawi wa jamii. Nachukua tena fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kubali kuwa mgeni, lakini kuwa mgeni rasmi wa kufungua mkutano huu, lakini kusaidia na kusimamia na kuridhia mkutano huu ufanywe Tanzania na kuionyesha dunia ni namna gani Tanzania tunapokuza uchumi, namna gani Tanzania tuko tayari kushirikiana na mataifa yote ya dunia kusimamia haki, demokrasia, uhuru, umoja na uchumi na ajira kwa Tanzania na ajira kwa ulimwengu kwa ujumla.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.